Kama nilivyosema, kuna mapendekezo yameletwa katika kazi ya kikosi kazi kubwa lililochukua sura kubwa kabisa, mikutano ya hadhara, likifuatiwa marekebisho ya sheria mbalimbali. Na tuna waziri wa Katiba na Sheria, yuko wapi? Yuko hapo. Waziri wa Katiba na Sheria. Nimecheki naye, wananiambia sheria kadhaa ziko njiani kurekebishwa. Na juzi nilikuwa na kikao na Tume ya Uchaguzi, na wenyewe pia wako njiani kurekebisha sheria ya Tume ya Uchaguzi. Lakini kwa Waziri wa Katiba na Sheria kuna marekebisho ya sheria msajili wa vyama, sheria yenyewe vyama vya siasa. Kuna sheria kadhaa ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi, na ni sheria ambazo wakati zinafanyiwa kazi lazima kuwe na ushiriki mpana, vyama vya siasa, vyama vya kijamii, nani wote waweke hoja zao na tuone zile zenye msingi ziweze kuingia kwenye siasa. Kwa masuala ya marekebisho ya sheria mbalimbali tunalifanyia kazi serikalini, na utakapofikia hatua basi tutawaalika mje tukae pamoja kuchambua na tuone tunakwenda vipi. Hatutamalizia serikalini tuseme hii ndio sheria, hapana. Kwa sababu tunataka kujenga kwa pamoja, tutawaita mje tukae tuone tunakwenda vipi. Lengo kama nilivyosema, haki za vyama vya siasa ziwe zinaonekana humo ndani. Lakini mbali na mabadiliko ya sheria, la tatu lililochukua nafasi kubwa lilikuwa ni suala la marekebisho ya katiba kwa majina tofauti tofauti. Wengine marekebisho ya katiba, wengine katiba mpya, wengine nadhani huko mbele tutakwenda kuelewana kama ni marekebisho au mpya na definition ya hizo mbili ni nini, tutaelewana huko mbele. Lakini hayo matatu ndiyo yamechukua nafasi kubwa. Sasa na kazi hii tumeifanya kwa Tanzania nzima. Tulifanya kikosi kazi ambacho kilifanya kazi kwa Tanzania nzima, ikawasikiliza watu, viongozi wa vyama vya siasa na watu mbalimbali, viongozi mbalimbali, pata maoni yao, na ndio kile tulicholetewa. Lakini tukasema kuna mambo maalum kwa wenzetu Zanzibar yanawahusu wao peke yao na miafaka yao na mambo yote yanayowahusu kule. Kwa hiyo tukaamua kuunda kikosi kazi chengine kidogo kikafanyia kazi mambo ya Zanzibar peke yake, na wameshapeleka taarifa yao, ripoti yao kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na huko nako hatua zimeanza kuchukuliwa. Kwa nitakayozungumza mimi hapa leo ni yale ya Tanzania nzima makubwa ya kitaifa. Kwa niseme kwamba nianze na la mikutano ya hadhara. Hii ni haki kwa sheria zetu, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara. Na kwa bahati taarifa zote mbili imeibuka kama ni jambo muhimu sana na jambo namba moja. Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa. Vyama vya siasa, aya, asanteni sana, asanteni sana. Kumbe wimbo ni wa kitaifa. Nilijua wa CCM peke yao, kumbe ni wa kitaifa. Kwa nasema ni haki kwa vyama vya siasa kuendesha mikutano yao ya hadhara. Lakini ndugu zangu, tuna wajibu. Tuna wajibu. Kwa upande wa serikali tumeshajipanga kwa wajibu wetu. Wajibu wetu ni kulinda mikutano ya vyama vya siasa. Mnatupa taarifa, Kama sheria na kanuni zinavyosema, vyombo vinatoa ruhusa, wakiona kuna hatari hawatoi ruhusa, lakini mostly kwa hatua tuliofika, ruhusa za kufanya mikutano zitatolewa. Wajibu wetu ni kuwalinda, mfanye mikutano yenu kwa salama, mmalize vizuri, muondoke vizuri. Huo ni wajibu wetu serikali. Wajibu wenu vyama vya siasa ni kufuata sheria zinavyosema, ni kufuata kanuni zinavyosema. Ndio wajibu wenu vyama vya siasa. Lakini kama waungwana, kama wastaarabu wa Tanzania wenye sifa ndani ya dunia hii, niwaombe sana ndugu zangu, tunatoa ruhusa ya vyama vya siasa, twendeni tukafanye siasa za kistaarabu, tukafanyeni siasa za kupevuka, tukafanyeni siasa za kujenga na si kubomoa, si kurudi nyuma hapa tulipofika. Twendeni tukaseme siasa za kistaarabu. Sisi ndani ya CCM tunaamini kukosolewa na kujikosoa, na kwa sababu ndio walioweka serikali, wakosoweni, kwa sababu mimi naamini mkinikosoa mnaniambia changamoto iko hapa, na nikiifanyia kazi ile changamoto, watu wakipata imani na mimi naendelea kubaki. Na ndiyo maana mimi siwaiti nyinyi vyama vya upinzani, hapana. Mimi nawaita nyinyi vyama vya kunionyesha changamoto zilipo, si vyama vya upinzani. Mnampinga nani? Mnampinga nani? Ndani ya Tanzania tunapingana kweli? Tunaoneshana changamoto ziko wapi, tunaoneshana kasoro ziko wapi, na mkinionyesha nikiwa msikivu nikizitekeleza, una nafasi kweli? Huna, kwa sababu watu watakuwa na imani na mimi niliyotengeneza hiyo changamoto. Kwa twendeni tukafanye siasa za kistaarabu, tusende kutukanana. Kutukanana sio mila zetu, tena uwanjani jua majukwaa sio mila zetu, sio mila zetu, sio desturi za Watanzania kusimama juu ya jukwaa, we Samia Suluhu, we huna adabu, wewe miguu yako imekwenda upande, wewe kichwa kama mbuzi, wewe. Samia Suluhu anaweza akawa na upeo mkubwa wa ustahamilivu kama alionao, sababu yananipata lakini na nyamaza kimya. Uongozi manake nini? Ustahamilivu. Na ndio katika zile R4 imo, unastahamili, sasa hili nalo litapita, tunakwenda, nchi iko vizuri, tunakwenda. Sasa Samia Suluhu anaweza akastahimili, mshabiki wake, chawa wake anaweza asistahimili, akaja akavaana na chawa wako wewe uliyetukana, balaa likaanza hapo. Kwa hiyo tusende kuchokozana, nendeni kasemeni, hawa watu hawa waliahidi barabara kutoka Kakoko mpaka sijui wapi huko Manyovu sijui wapi, itajengwa kwa miaka 3. Hawakujenga, waongo, hawatoshi. Ukisema unasema lu, kumbe haijesha. Mbio wewe mbara wa njoo. Kwa nini barabara haijesha? Kuna nini? Pesa sijui nini, hebu ongea na hawa na hawa na hawa, waambie wakupe pesa. Barabara inajengwa. Ukisimama tena husemi, utatafuta jengine useme. Na ukitafuta jengine ukisema, si ndio maendeleo ya Watanzania? Ndio maendeleo ya Watanzania. Twendeni tufanye siasa hizo. Tunakosea haki za binadamu, tuambieni mmekosea haki za binadamu, mmekiuka 1 2 3, tutarekebisha hivyo. Na wengine pengine wakivutiwa na jinsi unavyonirekebisha mimi na jinsi unavyoona mambo, atasema mimi chawa wa hawa bwana. Si unaona wanavyoirekebisha serikali? Si unaona hawa wanavyokwenda? Ina maana wana jicho la kuona, watakuwa chawa wako, watakuganda wewe sasa. Lakini tukienda tukitukanana, tukianza kushambuliana, tukianza kurusha makashfa, nchi haitakalika. Ule turidhiane na turudi sasa kwenye mstari, tuende pamoja, haitokuwepo. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, Fursa inatolewa, tusende kuitumia vibaya. Twendeni tukafanye siasa, rekebisheni serikali, isemeni serikali, onesheni mapungufu ili serikali ijirekebishe na ifanye kazi yake. Hiyo ndiyo kazi yetu kubwa. Sasa ukienda huko umekereketwa, najua wengine tuna nyoyo za kukereketwa mpaka sasa hiyo kalbikasi hiyo haitufikishi pahali. Ukiamua unapanda kiriri, jidhatiti kwamba nakwenda kupanda kiriri na kwenda kuitoa serikali, na pale ambapo tutafanya vizuri, msisite kupanda viriri mkasema serikali imefanya vizuri. Najua mtakwenda kusema serikali hii ina madeni, ni kweli, lakini nenda kwenye uchambuzi wa madeni yamefanya nini. Usiseme tu ina madeni, lakini sema serikali ina madeni, lakini tunashukuru kwamba sasa reli makandarasi mpaka Kigoma wapo, kwamba sasa sijui kitu gani kinakwenda. Hiyo ukisema tu serikali ina madeni, wa atakuja kupanda mwenye serikali yake naye aje akusute. Mkianza kusutana vibaya ndio mnaanza sasa kurushiana kashfa, mnakwenda ku uongo haujengi, lakini kweli inajenga. Kwa niombe sana, twendeni tukafanye mambo yetu kwa ustaarabu. Nimekaa na vyombo vyangu vya ulinzi na usalama na nitakaa nao tena. Kazi yetu ni kuwalinda. Lakini sasa unapokithiri ukakiuka yale ambayo unaelekezwa, basi sheria, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Lakini lengo letu, kazi yetu ni kuja kuwalinda kwenye mikutano yenu. Swala la marekebisho ya sheria nimeshayasema, na pengine si muda mrefu waziri atatoa taarifa yake, hatua iliyofikiwa na tunafanyaje hizo consultation, ushauriano baina ya serikali na vyama vya siasa katika yale marekebisho yetu ya hizo sheria tunayafanyaje. Lakini naona mambo mengi yamezungumzwa kwenye ripoti ya kikosi kazi na ndiyo iliyotupa mwelekeo wa kufanya marekebisho ya hizo sheria. Lakini pia sio mbaya tukikaa tena na vyama vya siasa baada ya kuchukua yale mambo yaliyosemwa kwenye ripoti ya kikosi kazi na kuyafanyia kazi. Si vibaya kukaa tena nanyi tukaweza kunyoosha zaidi wapi pakae vipi kwa mustakabali wa nchi yetu, kwa uwezo wetu wa kiuchumi. Narudia tena, kiuchumi, sheria zetu, katiba yetu, mila, desturi zetu. Swala la katiba limezungumzwa na kila mtu kwa staili mbalimbali, kwa majina mbalimbali. Kwa bahati nzuri, nadhani ilikuwa mwaka jana mwezi wa kikao cha mwezi wa 6, mwezi wa 7, nilikaa na chama changu tukakubaliana nasi kuungana na vyama vingine kutoa tamko la kukubali mchakato wa marekebisho ya katiba. Sasa hili nalo nataka kuambia kwamba serikali inadhamiria kukwamua mchakato wa marekebisho ya katiba kwa jinsi tutakavyokuja kukubaliana hapo mbele, lakini tuko tayari kukwamua ili tuanze sasa. Kamati kadhaa zifanye kazi kadhaa za kuangalia mambo kadhaa. Tumekuwa tukibrainstorm. Wengine wanasema tuanze na katiba ya Warioba, wengine tuanze na katiba pendekezwa inaitwa. Lakini ile ilikuwa mwaka 2014, si ndio? 2014 ni miaka mingapi sasa? 8. Kuna mambo kadhaa yashabadilika. Lakini kuna mambo ya ulimwengu pia ambayo yamebadilika, wakati ule yalikuwa ndio yanatuongoza kwenye yale. Kuna mambo kadhaa yashabadilika. Kwa kuna haja ya kuiangalia hali halisi ya sasa hivi. Hali halisi ikoje? Je, yale yaliyomo mle mangapi yanatufaa, mangapi hayatufai? Tunakwendaje? Kwa inawezekana zile mbili zote zikawa sio vyanzo vizuri vya kuanzia mambo yetu. Tukaanza na tulionayo, yepi mazuri Yepi yarekebishwe, yepi yaende vipi kwa hii tulionayo. Lakini tukakopa kopa kutoka kule kama ilivyosemwa kule na mengine ambayo hizo kamati zitakazoundwa zitakuja nayo. Lakini nataka kuwapa faraja kwamba si muda mrefu tutakwenda kuanza na kamati itakayokuja kutushauri. Nataka niseme katiba hii ni ya Watanzania, si ya vyama vya siasa. Kwa tutakapokuja kuunda kamati itakayokuja kutushauri tuendeje, itaingiza Watanzania wa sekta na nyanja zote. Humo tutakuwa na vyama vya siasa, humo tutakuwa na vyama vya kijamii, humo tutakuwa na Watanzania walioko kwenye international communities, humo tutakuwa na wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, humo tutakuwa na all walks of life zitakuwemo kwenye hiyo kamati, ili waje na kitu ambacho kitakuwa cha Watanzania, sio cha vyama vya siasa, katiba ya Watanzania. Kwa faraja ninayowapa ndugu zangu wa vyama vya siasa kwamba madai yenu ya muda mrefu sasa yanakwenda kukwamuka na kuanza kufanyiwa kazi. Nataka niwaambie hatutakuwa na kamati itakayolewa vuguvugu leo wapi, leo twendeni, leo wapi. Tutakuwa na kamati itakayofanya kazi zake kwa maelekezo tutakayowapa, kwamba nini wanasema terms of reference, hadidu rejea. Hadidu rejea ni hizi 12, 16, 30. Nendeni fanyieni kazi hizo. Pahali wapi wapi wapi, tutawapangia vizuri tu. Tutawapangia vizuri, lakini sio lile vuguvugu tena. Wewe. Tunataka wakati mchakato unaendelea, nchi iko calm and cool, inaendesha shughuli zake za maendeleo. Inaendesha shughuli zake za maendeleo. Sio vuguvugu ambalo litakwenda kusimamisha kila kitu. Tunaangalia wote tu kwenye katiba. Katiba, Watanzania hawatakuja kushiba katiba. Ikiingia njaa hapa hawakulima, mtakuja nipigia kelele kuna njaa. Tusipojenga vituo vya afya na kuboresha afya zetu, mtakuja kunipigia kelele. Tusipojenga kitu gani sijui barabara, mtakuja kupiga kelele. Watanzania hawatakuja kula katiba, hawatakuja kupita kwenye katiba, kusafiri, hawatakuja hivyo. Kwa hiyo kazi za maendeleo lazima ziendelee, lakini na mchakato na wenyewe uanze, tuelekee huko kwenye marekebisho ya katiba yetu ya Tanzania. Kwa hiyo leo hii nimesema nije niwape faraja hizo tatu. Tunauanza mwaka tukiwa tayari tumeshatoa ruhusa ya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa kuendelea, lakini pia kuna marekebisho ya sheria kadhaa ndani ya nchi yanaendelea na yatatuhusisha vyama vya siasa, lakini pia tunakwenda kukwamua mchakato wa marekebisho ya katiba yetu Tanzania. Tunakwenda kuyafanyia kazi hayo. Kwa leo hii nimesema tuitane, tupeane hayo mambo matatu